Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online? Na wakati tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize, Paula, lakini vile vile Marioo. Siku ya jana bana, Harmonize sijui ilikuwaje, lakini aliweza kuposti video ikimuonyesha mwanadada Paula kwenye page yake ya Instagram, lakini caption aliyoandika ilikuwa inamlenga msanii Marioo, lakini akatumia video na sura ya mwanadada Paula. Kwa maana yake Harmonize pia sasa hivi ameamua kukubali kwamba Paula, nikimposti Paula ni sawa nimemaanisha Marioo, lakini nikimposti Marioo ni sawa nimemaanisha Paula. Ni baada ya kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Paula ameshakuwa ni mali rasmi ya kwake Marioo, lakini watu wameenda mbali sana wakasema kwamba inaonekana mwamba anaumia. Unajua, wanafikiria kwamba Harmonize kipindi yupo na Kajala alikuwa anamtaka Paula, lakini baada ya kugundua Paula yupo na Rayvanny akaumia zaidi, akaamua kuanza kutafuta kesi za kwenda polisi. Kipindi hicho yupo na Kajala, lakini bado akatafuta jinsi ya kumshtaki Rayvanny ili amwache Paula kwa sababu inaonekana aliumia. Kina Mange Kimambi akaenda mbali akasema kwamba Harmonize alikuwa anampenda sana Paula kuliko hata Kajala Masanja. Ila tu alibidi tu apitie kwa mamake tena ili aweze kuwa anamtumia na yule mtoto kwa sababu alikuwa tayari washakutana kimwili. Kwa hiyo akahisi labda bado Paula atakuwa na akili zake za kitoto kitoto, atakuwa anamtumia kama kawaida, maana atakuwa anakula kuku na mayai yake, atakuwa anamkula Kajala, lakini pia atakuwa anamkula mwanadada Paula. Kwa hiyo ndio maana alipokuja kugundua kama yuko na Rayvanny, basi akawa anapambana kwenda polisi, wapi huyu ni mwanafunzi, bado ni mwanafunzi, yuko form 1 kabisa huyu, vitu kama hivyo, ili Rayvanny aweze kupata changamoto kidogo, mushkeli za hapa na pale, waweze kumweka ndani ili mtoto yule awe huru. Kwa hiyo watu wamefikiria mbali wakasema kwamba Harmonize kumposti Paula ni kama vile bado anamhitaji, bado anampenda na anaumia kumuona sasa hivi Paula yupo kwa Marioo. Na akaposti na akaja akaandika caption ilikuwa inasema kwamba
Sio kwamba mimi bikira, nishawahi kuzagamua, mi sio bikira, najuaga utamu wa kale kanyama ya mtoto nampenda kama uroto wa mtoto mzuri kama moto.
Toto Badi kwenye ile wimbo ambao aliweza kuimba in Swahili version, aliweza kuimba ule wimbo wa Single Again kwa Kiswahili, aliua sana. Hayo ndio maneno ambayo alikuwa ameandika Harmonize, lakini akitumia picha ya Paula. Anasema Toto Badi Marioo, uliua sana, ulifanya vizuri kwenye ile Swahili version, kwenye ule wimbo ulipouimba, ile ngoma yetu pendwa. Na akasema kwamba kesho ambayo ni leo, anasema kwamba ataweka biti la Single Again kwenye YouTube yake, kwenye YouTube channel yake Harmonize, ili kila mmoja au kila msanii ambaye anaweza kutembea na akaimba kwa namna moja, kwa namna moja au nyingine, kwa yeye mwenyewe atakavyoamua kuimba, aidha kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, kwa Kisukuma, kwa kinini, kwa Kijaluo, vyovyote aimbe, biti ataweka pale kwenye YouTube channel yake. Ndio kitu ambacho Harmonize alikuwa ameandika kwenye page yake ya Instagram, lakini akawa ameposti picha ya mwanadada Paula. Sasa watu wasema kwamba Harmonize ameposti Paula Insta story alafu akafuta. Alifuta of course, baada ya muda mfupi tu alifuta. Wasema kwamba ana mahangaiko sana huyu mwamba, anateseka sana, hajaridhika kama kweli ameshaachwa na ile familia, bado anajipendekeza tu ili waweze kumuongelea. Wasema maybe your luck, I'm waiting any news from brother, but you should be thank him cause sio jambo dogo kupostiwa na msanii wa dunia. Hakika Konde Gang for everybody. Na hata Paula amefikiwa whatever itakavyo. Mimi namwambia tu Konde Boy hana noma na mtu, ndio maana amemposti Paula. Wanasema kwamba jamaa inaonekana bado anamtaka huyo binti, anataka mzagamue tena. Wanasema kwamba wewe naye mbea jamani, sasa mbona Hujatutafasiria alichokiandika Harmonize jamani. Kwa sababu vijana wakati hawataki utani. Yaani jamani, ameona mwamba Marioo ameshamchukua Paula, anajipendekeza tena ili aweze kupata nafasi ya kumdinya tena kwa mara nyingine. Mwamba Marioo, kuwa makini sana na Harmonize. Huyu hanaga urafiki kabisa kwenye swala la mahusiano. Atamchukua Paula kwa mara nyingine, kuwa makini. Unasema sasa cha ajabu ni nini? Nikajua kamposti Malaika, tungeuliza akampata wapi, kumbe ni Paula. Mbona vitu vya kawaida sana jamani, hemu acheni mambo ya kijinga. Wasema alivyoona Rayvanny kaposti tattoo, na yeye pia ameamua kumposti mwanadada Paula kwenye page yake ya Instagram ili aweze kutrend. Ni ujinga mtupu. Yaani kwa kweli Rayvanny anamkosesha usingizi huyu mwamba, yani halali kabisa kwa sababu ya Rayvanny. Wanasema kwamba tumeijua hiyo na hatujasahau. Wanasema kwamba Harmonize, Marioo waiting for the video Single Again remix. Sasa njoo mchukue huku. Sasa jamani, bangi huyu jamaa inampeleka vibaya. Sasa drama zote za nini? Au ndo kwanza bado anamtaka huyu mwanamke? Kwa sababu inaonekana anatafuta kiki za lazima, inaonekana bado anamtaka Paula. Ndio maana anajipendekeza kila kukicha, anajipendekeza. Anyway, acha tuwaachie tuone yataishia wapi haya mambo. Usema alafu huyu mwamba ana wivu. Ana wivu sana. Ameandika matusi. Unasema kwamba huyu kiki zitakuja kumuua vibaya. Kaona Paula yupo na Marioo, naye anataka tembele na upepo ili aweze kuongelewa na yeye pia. Wivu utamuua vibaya mno. Aache jamani, aache wivu wa kijinga. Wanasema umbwa wa kiki huyu kaona Paula na Marioo ana trend, naye pia ameamua kujiingiza kwenye hii familia tena aweze kuzungumziwa. Wasema anapenda ile familia basi tu, anaipenda ile familia sana. Yaani anampenda Paula pamoja na mamake. Lakini sasa ndo hivyo, washamkataa na washamfutilia mbali, hawana muda naye tena. Wanasema kwamba bangi zingine sio nzuri jamani kuvuta. Huyu mwamba bangi zinampeleka ndivyo sivyo. Angalia anachokifanya sasa jamani, ni aibu mtupu. Wanasema kwamba mjegeje ni ule ule, maana binti huyu ashatumika na wanaume wote. Kwa hiyo mwendo ni ule ule, hakuna kupoa. Sisi ni mwendo wa mjegeje mwanzo mwisho. Wasema shida iko wapi jamani? Alikuwa bebi wake, kwa hiyo lazima mkumbuke na kumposti. Wasema kwamba huyo naye anahangaika kila kukicha. Wasema kwamba hakuna cha kutegemea, ni zile zile tu sinema zetu za kila siku. Yaani hawa watu madrama ni mengi sana. Wasema kwamba hakuna cha okay, wasema kwamba mko makini nyie jamani du. Wasema kwamba huyu Makonde anahangaika kama nyoka aliyetiwa mafuta ya taa, yaani anaisha mwenyewe taratibu. Wanasema kwamba posti na wewe alafu fute. Kwani akiposti afu akafuta shida iko wapi jamani? Muache jamani. Muacheni afanye kile kitu ambacho anakitaka. Wanasema kwamba mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Unasema kwamba haya haina shida, haina shida. Jamani, hizi ni baadhi ya comments zenu, maoni gani? Weka comment hapo chini sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.